Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni njema Bwana ameifanya kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote wanaonisikiliza. Nimeona ni vyema na haki nikasema kwa habari ya jambo fulani leo, kuomba. Tunatamani mjitegemee, si ile habari ya kwamba lazima mchungaji akuombee. Unatakiwa kuomba peke yako. Unatakiwa kujua hatua ili uweze kuingia kwenye maombi. Unahitaji nini? Unahitaji kujua kuomba ni kujenga mahusiano, kujenga ukaribu, kujenga utegemezi, kujenga unyenyekevu na huyu tunayemuomba. Kwa hiyo kumbe maombi ni mahojiano, maombi ni mazungumzo, maombi ni mawasiliano. Unawasiliana na nani? Unawasiliana na Mungu. Na maombi si lazima yakawa maneno mengi, hata maneno mawili ni kuomba. Kila dakika unapokumbuka omba, kwa neno lolote linalokujia omba. Maombi hayana muda maalum, ni kwa watu wachanga ndio watasema tunaomba asubuhi, tunaomba jioni, ama unapoingia kwenye tensi changamoto fulani ndio unataka kuomba, ama unapohitaji hitaji fulani ndio unataka kuomba. Lakini kwa waliozama na kukua, kila wakati anaomba, kila masaa anaomba, na anaomba bila kuchoka, anaomba bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Nini? Mwana wa Mungu anatakiwa kuomba bila kukoma. Lakini kuna mahali pia tunasomaga omba bila kuacha. Tunasema omba kila siku, omba kila saa. Ukiangalia kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 41, hebu nisome hapo msomaji wangu.
Mathayo 26 mstari wa 41 unasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ombeni kila saa msije mkaingie majaribuni, kesheni mkiomba. Lakini kwenye Ufunuo kuna mahali anasema kesheni mkiomba kuyaondoa masalia yanayokaribia kufa. Ndio neno jingine. Nini? Kumbe kwenye kuomba unaepuka majaribu. Ehe. Kwenye kuomba unaepuka majaribu. Kwenye kuomba unaepuka ushawishi mbaya. Kwenye kuomba kuna kusaidia kuepuka mawazo mabaya. Nini? Mwanadamu ni mwili, roho na nafsi. Huyu ni mwanadamu. Mwanadamu aliyejua kukaa vizuri na Mungu wake anaishi rohoni zaidi. Mwanadamu anaishi rohoni, anaongozwa na roho. Roho inaicontrol nafsi, nafsi inaelekeza mwili. Huyu mtu anaweza kuongozwa na roho mara nyingi sana. Utamkuta ni mtu ambaye anakaa kwenye maombi kila saa na kila wakati, kila patapo wasaa anaomba, anaendesha gari anaomba, yuko na wenzake anaomba, anaweza kukaa hapa yupo kimya anaomba. Nini? Amefikia mahali anaweza kugawanyisha nafsi na roho yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kukaa, anaonekana ametulia, lakini mtu wa ndani anaomba. Hiyo ni hatua kubwa na hatua nzuri sana ambapo tunatakiwa tujifunze kujua kutofautisha. Neno la Mungu kwenye Ibrania 4:12 anasema neno la Mungu linaweza kugawanyisha nafsi na roho. Ukifikia hatua hiyo, unaweza ukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Wakakuona unatazama TV, ndani yako unaomba. Nini maana yake? Ukifika hatua hiyo, unaweza kuomba kila saa. Kwako sio mpaka jioni vile tuombe ama asubuhi ndio tuombe. Unaomba kila wakati. Nini? Unajua kutunza mahusiano ya wewe na Mungu wako. Chukulia baba mwenye watoto wawili. Yule mmoja kila dakika anaongea na babake. Kila saa akikaa mbali na babake anazungumza naye. Kila dakika anazungumza naye. Lakini huyu mwingine anazungumza na babake akitaka tu kulipiwa ada au akisikia njaa ama akiwa na uhitaji ndo anaenda mbele za baba yake na kumwambia baba, 1 2 3. Uwe na uhakika huyu ambaye haji kwa babake kwa sababu ana uhitaji, bali kuja kwa baba amejenga kuwa ni mtindo wa maisha yake, amejenga kuwa ni utaratibu wa maisha yake. Uwe na uhakika huyu ambaye kila siku anazungumza na babake, baba yake atampenda sana, na hata kuwa na hofu akiona simu yake mathalan, hata kuwa na hofu akimwona amekuja anamkimbilia. Anajua huyu mwanangu siku zote tunazungumzaga. Mahusiano yale yameboreka na yamekuwa thabiti sana kuliko yule ambaye anaomba akiwa na changamoto. Hivyo ndivyo Mungu anavyopenda sisi tuombe kwa namna hiyo. Ndiyo maana Paulo kwenye neno lake la Wakorinto 1 Mstari wa 14 sura ya 15 anasema ataomba katika roho na ataomba katika akili. Hebu mtu nisome hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 inasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo ni mwandishi ambaye hakuwepo wakati Yesu yupo, wala hakuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, lakini anajifuniaga yule baba, anasema mimi nimenena kwa lugha kuliko wote anaowafahamu. Aliweza kuzungumza rohoni, aliweza kusemezana na Mungu rohoni. Ndivyo itupasavyo tunapoingia kwenye maombi, kuweza kuingia rohoni. Ndio maana kule kwenye Mathayo 6 wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, alisema mwingiapo mbele za Bwana, funga milango yote, funga madirisha yote. Nini? Akusema tufunge madirisha haya ya nyumba, funga madirisha ya nafsi yako, maana nafsi inaweka kumbukumbu, nafsi inaweka uchungu, nafsi inaweka historia, nafsi ina makelele mengi. Ukiwa unaomba huku nafsi ina mambo mengi, huwezi kuingia rohoni. Nakumbuka kule kwenye Yohana 4:24 tunaambiwa Mungu ni roho, nao wamwabudio imewapasa kuabudu katika roho. Yaani sisi tunatakiwa kuomba katika roho na kweli, katika kweli, kuabudu katika kweli. Imetupasa kuingia rohoni. Kumbe ukiingia rohoni ndipo unapoweza kukutana na Mungu wako. Nini? Hakika nakwambia, unaweza ukaingia kwenye maombi wewe lakini hujaingia rohoni. Ndio maana tunachelewa kupata majibu. Kwa nini? Mungu anajibu hata kama maombi imekupasa kuchelewa, lakini unajibu la kusubiri. Mungu anazungumza, wapendwa, tujifunze kumsikiliza, maana huwezi kuomba bila kufika rohoni mkasikilizana. Wewe kila siku unaomba nje ya mstari, unaomba nje ya uwepo, huwezi kusikia majibu. Maanake yumkini alishakwambia ondoka hapo, nenda kwa John. Nini? John anajibu lako. Nenda kazungumze na John. John anajibu lako. Alipokuambia kazungumze na John ukusikia. Kwa nini? Umeomba nje ya roho. Kwa hiyo Paulo anaposema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Hapo niwaambieni kitu. Kuna kuomba kwa akili, eh? Yaani ukishaingia rohoni, kuna hatua ukifika lazima uombe kwa akili pia. Unapoomba rohoni inakuwa ni out of your kwa akili, unakuwa ni nje ya akili zako. Yaani unaomba, unaweza ukajikuta unaomba hata kitu ukijui. Ukisikii lakini unaomba. Ndio maana kama ukiona jirekodi, unaweza kuja kufuatilia baadaye maombi yako ukasema hivi niliomba hivi, kumbe niliomba na lile. Nini? Roho hutusaidia kuomba kwa kuugumia. Bwana Yesu asifiwe. Roho huweza kuomba kwa kuugumia. Anaweza kuomba zaidi. Hebu msomaji wangu soma pale kwenye Warumi 8 mstari wa 26. Roho anatusaidia kuomba. Tunaomba beyond human imagination. Umeingia rohoni, unaomba zaidi ya ulivyodhania, ulivyokusudia, ulivyojiandaa. Hebu soma.
Warumi 8 mstari wa 26 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe. Roho hutusaidia udhaifu wetu, hutusaidia kuomba kwa namna ambayo anaugua kwa kiwango ambacho hatuwezi kutamka. Ninapozama rohoni, kwa sisi ambao tunaweza kunena kwa lugha, unaponena kwa lugha unapata pointi mpya. Unaponena kwa lugha unapata hoja mpya ambayo hata hukuiandaa. Amen, amen. Unapata wazo jipya ambalo hata hukulikusudia. Roho anatukumbusha. Roho anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho anajua wapi pana udhaifu. Hiyo ndiyo hali tuliyomshuhudia Yesu alipokuwa katika maumivu, alipokuwa katika uhitaji, alipopanda mlimani kuomba, aliomba kwa namna ya kuugua kusikoweza kutamkika, akimwambia Baba, acha mapenzi yako yatimie. Nini? Tunapoingia kuomba tusimpangie Mungu majibu. Wewe umeingia kwenye maombi, unaiombea ndoa, yumkini unapomsikiliza ukashangaa Anakupa kuombea watoto, anakupa kumwombea jirani. Unajua unaweza kukasirika, umeingia kuomba kwa sababu ndoa inakukorofisha, alafu unaingia katika maombi ya kusikiliza, anakwambia muombee baba yako. Sikia, Roho anajua. Yumkini uharibifu wa ndoa yako haujaanzia hapo, umeanzia huko kwenu. Kwa anapokuambia muombee baba yako, ile ndo lango, yeye ndo amekuleta duniani, ndio vino vilivyokuleta duniani. Tuombe kwa kusikiliza. Kwa hiyo tunaposema Roho huweza kuomba kwa kuugua, hutusaidia udhaifu wetu. Ujue wewe unaingia kimwili ukijielezea matatizo yako, unaingia kimwili ukijielezea msiba ulionao, lakini wakati ule tunaambiwa sio mahali pake. Ndio maana pa kufunga. Ndio maana nataka kukwambia kuna watu makanisani wanaomba, wananena, wanalia, kumbe hata sio Roho Mtakatifu, wanalia machungu, wanalia wakikumbuka walivyotendwa ubaya, wanalia wakikumbuka vile walivyofanyiwa unyama. Sikia, Mungu wa unyama aliujua. Mungu wetu ni Mungu asiyetabirika. Tena yumkini huyu anayekutendea uovu imeruhusiwa ili uende kuvuna kilicho nyuma ya ubaya ule. Acha kuingia mbele za Bwana kuombea matatizo yako kwa kuugua, kwa kulia. Acha Roho akusaidie, maana Roho yeye anajua wapi panahitajika. Ndio maana tunasema ukiomba kwa Roho yeye atakuongoza katika ipasayo. Ukiomba kwa Roho yeye ataomba zaidi ya uelewa wako. Ukiomba kwa Roho yeye atakupeleka kwa kina cha kuleta uwepo wa Mungu katika hiyo tafakari yako na katika maombi yako. Roho yeye anajua kwa kiwango ambacho unakihitaji au kwa kiwango ambacho unamhitaji huyo Mungu. Na ukiongozwa na Roho utaomba kwa nguvu, utaomba kwa mzigo, utaomba kwa kiwango ambacho hata hiyo hoja ukuiweka. Nini? Kwa sababu Roho anapekua. Roho ni mchunguzaji, anapekua. Maana tunasemaga Roho hutuonyesha hata siri tusizozijua bado. So tunasema hivi, tuombe kwa ukamilifu. Huwezi kuomba kwa ukamilifu nje ya Roho Mtakatifu. Huwezi kuomba kwa ukamilifu bila kuongozwa na yeye. Huwezi kuomba kwa ukamilifu bila yeye ambaye ni mtendaji mkuu ndani yako, bila kukuonyesha njia ambazo unapaswa kuenenda nazo. Nini? Ndiye Roho atakaye kufundisha. Maana tunaambiwa pia kabla hujajiandaa kuingia kwenye maombi, tengeneza skeleton yako, tengeneza prayer point zako. Ni wajibu wako kutengeneza prayer point. Tengeneza prayer point. Uwe na neno la kusimamia. Acha kupayuka payuka. Tunaambiwa tusipayuke. Jamani, kupayuka sio kupiga makelele. Kupayuka ni kuomba bila kuwa na oda. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa na utaratibu, bila kuwa na usikivu ndani yako. Unaomba kwa kurukaruka, unaomba kwa kelele, lakini ukiweza kutengeneza hoja, ukatengeneza wimbo wako mmoja wa kuabudu, ukaabudu, and then ukaingia na maombi, ile inakusaidia kutengeneza utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo Yesu alipoombwa kwamba tufundishe kuomba na wanafunzi wake, ndio akawaletea ile prayer point ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Katika utaratibu ukiufuatilia pale tunapata level karibu level 8, level 9 za vile Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Level ya kwanza aliwafundisha tunapotengeneza maombi, anza na kumsifia Baba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unamsifia Bwana kwamba yeye ni Baba, yuko mbinguni, yuko hapa, yuko ndani yako, yupo karibu sana, anakusikia. Kwa hiyo kitendo cha kusema Baba yetu uliye mbinguni, unaleta ule uwepo, unaheshimu uwepo wake, unanyenyekea. Ndiyo anasema nayajua kabla hujaniambia, ninafahamu hii changamoto unayoipitia, Bwana anaifahamu. Lakini mtu mwenye mahusiano mema na baba yake hapimiwi, hapangiwi muda wa kuzungumza. Na habari ya kuzungumza, tutazungumza kama marafiki. Mimi ndio maana nawaambiaga watu, yaani mazungumzo na baba ni kama mtu na girlfriend wake, kama mtu na mume wake, lakini sio mapenzi yale baadaye, yale ya honeymoon. He, rafiki, baba unajua leo, mwanao leo 1 2 3. Baba unajua leo, baba yangu uliniacha pale nimepigwa. Utashangaa nakwambia mwanangu, sikukuacha, nilikwambia hukunisikiliza. Mwanangu, si nilikwambia usimjibu yule. Sasa tunaona ulimjibu amekuchafulia siku. Na leo tulipanga kufanya maombi, umeharibu.
Mwanangu, wewe unanisikiliza. Roho Mtakatifu anatuongoza. Roho Mtakatifu anajua kuhudumia. Wamekutenda uovu, tulia, tunza moyo wako, linda moyo wako zaidi ya yote ulindavyo. Ili kutengeneza mahusiano na baba yako unahitaji kuwa na muda mrefu sana na baba yako. Kwa hiyo unaposema Baba yetu uliye mbinguni, inaleta ukaribu. Pointi namba 1. Pointi namba 2 tunasema jina lako litukuzwe. Hatua ya maombi hiyo, jina lako litukuzwe. Hapa unaanza kumsifia. Unaweza kumsifia kwa maombi au unaweza ukamsifia kwa wimbo. Baba wa majeshi, Mungu wa milele, umeumba mbingu na nchi. Tazama uzuri wa kazi ya mikono yako, ukaumba kila kitu, ukasema ni chema sana. Hata mimi uliyeniumba ukasema ni chema sana. Baba, katika hali zozote ninazotembea nazo, lakini wewe kwako kila kitu ni chema. Unamsifia baba yako. Mwana umsifia baba yake. Na nataka nikwambie, ukimsifia baba yako ana draw attention ya kukusikiliza. Amen. Ukisifia baba yako anaacha kila kitu, anakusikiliza. Mwanangu anataka kunidanganya nini leo? Mwanangu anataka kuniambia nini leo? Kwa hiyo unaposema jina lako litukuzwe, ni kule kuworship. Unamsifia na kumwambia vile alivyotenda mambo makubwa, alipopasua bahari ya Shamu ukavuka, na wale waliokuwa wanatembea katika njia zako wakazama katika maji mengi, wakazama kama. Unamsifia Baba, ametenda mambo makubwa sana, makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwamba ninapokuwa nimeingia pale rohoni, nikifika, ukisikia kule kuomba kwa akili pia, haya ndio mambo ambayo unamsifia. Hapa ni akili na kukumbusha, maandiko yanasema. Kwa hiyo unamsifia Mungu katika akili, ukirejea maandiko katika kumsifu Mungu, katika kumtukuza Mungu wako, ili kumleta karibu, kwamba Baba anakusikia, kuna mtoto anaomba, ananisifia katika matendo makubwa niliyoyatenda juu ya uso wa dunia. Ananisifia kadiri alivyotenda na Musa, alivyotembea na Musa, alivyotembea na Danieli, alivyotembea na Elia. Kule ni kumsifia. Lakini level ya tatu tunasema ufalme wako uje. Mimi na wewe tutauleta ufalme duniani. Leo nilikuwa nitafakari kitu nikasema, hivi kwa nini tunasema duniani imejaa giza? Sikia, duniani kuna falme mbili, kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa giza. Tunaliona giza zaidi kwa sababu watoto si tumepotoka, ni wachache wanaoweza kuleta ufalme wa Mungu duniani. Mungu anataka tuongezeke wanao uwezo wa kuleta ufalme wa duniani. Nini? Lazima uwe na maarifa ya kuleta ufalme wa Mungu duniani. Nini? Katika kuomba, ninaposema Bwana ufalme wako uje, ninataka kusimama katika nafasi ya Mungu. Ninaingia kwenye maombi, nina changamoto ya mtoto anaumwa, nina changamoto mume ni mgonjwa, nina changamoto sina kazi, nina changamoto wamenikataa, wamenitenga. Ndiyo, lakini nataka mapenzi yake yatimie, nataka ufalme wake uamue. Ndivyo Yesu alivyotufundisha. Katika kukikaribia kile kikombe, ilifika mahali akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini sivyo kama nisemavyo mimi, bali kama vile wewe upendavyo. Ndiyo, nimefukuzwa kazi. Mungu, siko mapenzi yangu mimi nirejeshwe ama nipate kazi nyingine, lakini kwa mapenzi yako. Mwache Mungu mapenzi yake yafanyike. Nini? Yumkini kipindi hichi cha kukosa kazi anataka uingie uweponi mwake kwa kipindi kadhaa, maybe amekutengea miezi 6 ukae uweponi mwake ili akufunulie usiyoyajua bado. Kwa nini? Kuna mahali anataka kukupeleka mbali sana, ambapo angekuacha na ile kazi yumkini usingesimama vizuri, usingepata nafasi ya kutosha. Sasa anataka ukae kwenye uwepo. Ni ugonjwa, ametaka ulale kitandani kwa kipindi hichi, utafute ufalme wake uonekane katika maisha yako, uruhusu mapenzi yake yaonekane katika uwepo wako, ili jina lake litukuzwe. Tunasema Mungu hashei utukufu na mwanadamu. Kwa hiyo haya ninayomwambia Bwana atawale yeye, ninataka yeye ndo atoe ule utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni level ya tatu. Lakini pia nitasema Bwana utupe leo mkate wetu wa kila siku. Level ya 4 kule ya 5, tupe mkate wetu wa kila siku. Wapendwa katika Bwana, hapa nitasema kwa wale ambao akiingia kwenye maombi tu, Bwana nipe gari, Bwana nipe nyumba, Bwana nipe afya, Bwana nipe hali, nipe gari. Sikia, Mungu anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sikia, ugali, ubwabwa, gari, Nyumba, pesa, kazi nzuri, yale ni kuzidishiwa. Utaniambia mtumishi, unaongea nini? Sikia, unataka kuniambia mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye kazi nzuri, mwenye pesa nyingi hatakiwi kuomba? Ile kufundishe watu wote lazima tuombe ili kujenga mahusiano. Sasa ujitoe kwenye hiyo nafasi ya kusema wewe unatafuta mkate wa kila siku. Yeye ni wajibu, yeye ni baba yako, yeye ni mfalme wako, atakupa chakula. Tafuta ufalme wake, mengine utazidishiwa. Baba lazima alete mkate nyumbani. Fikiria ulipokuwa unakaa nyumbani kwako, ama wewe mtoto ambaye unakaa kwa baba yako, uliokumwambia baba niletee ugali leo, anajua ni wajibu wako kula, ni wajibu wake yeye kuleta chakula. Ndio maana baba zetu tunawasifu na kuwashukuru sana, hata waume zetu, kwamba wametuwezesha kula kwa bidii, kula bila kutafakari jambo hilo, lakini tunyime sisi kuomba. Kwa hiyo kuomba ugali sio priority. Ndio maana imekuja huku nafasi ya 5 katika ile level za baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Na ndio maana hapa tunafundishwa wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda Kanani, walipokuwa jangwani, tunaambiwa waliposikia kiu mwamba ukagongwa, wakanywa maji ya jangwa. Waliposikia njaa, amana zikashuka, wakala mana. Tunaambiwa mavazi yao hayakupauka, mavazi yao hayakuwabana, wala viatu vyao havikuwabana, japo walikwenda umbali wa miaka 40. Sikia haya mambo ya mikate, ya chakula, ya fedha, ya mali, Mungu atakujalia, Mungu atakupatia. Fanya kazi yake kwa bidii, tafuta ufalme wake kwa bidii, tenda kazi alizokuambia, tenda mwito aliokuitia huku duniani, mengine hayo utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna level nyingine tunasema utusamehe makosa yetu, utusamehe makosa yetu. Hapa ndio toba. Hapa ikanipa kutafakari. Hivi ni nani aliyetufundisha ukiingia kwenye maombi tunasema tuongoze kwa toba? Sikiliza sala baba yetu hii. Toba inakuja baadaye kabisa huku. Umeshaita Baba wa mbinguni atukuzwe, umeshasema jina lako litukuzwe, umeshasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, umeshasema utupe leo mkate wetu wa kila siku, ndio unasema tusamee. Kwa hiyo ndio maana Yesu alivyotufundisha kuomba tusamee inakuja kwenye pointi ya 6 huko. Bwana utusamee katika tuliyoyatenda yote. Bwana utusamee katika yote tuliyokufanyia. Tusamee. Lakini naye anatuachilia condition ni ile namba 7. Tutasamehewa endapo tutawasamee waliotuuzi. Hapa ndiko palipo na mtihani. Kumsamea aliyekubaka. Hey. Hey. Kuna watu waliolewa na waliowabaka. Miaka 40 bado anakumbuka lile tukio. Usipomsamehe moyo wako umeukunja hivi. Ukisikia unapoambiwa Mungu ametupa moyo, afu akasema utunze na kuulima. Utunze na kuulima huu moyo. Huu moyo ulime, toa magugu. Huu moyo ulime, toa mwiba. Huu moyo ulime, toa uharibifu. Alikubaka ndio si ndio amekuoa. Msamehe. Jisamee mwenyewe. Safisha moyo wako. Kwa hiyo lazima umwachilie huyu mtu ili usamehewe. Wewe nao umewakosea wenzio, mbona unapenda kusamehewa lakini hutaki kusamehe wenzako? Sikia, kuna wakati wamekufanyia ubaya. Shida tena ilikuwa ni wewe. Miungu ya kwenu imesababisha baba watu wamekutendea mambo ya ovyo. Miungu ya kwenu imesababisha unanyanyasika katika ndoa. Miungu ya kwenu imesababisha kazini kwako unakataliwa. Miungu ya kwenu imesababisha upati kazi. Acha kubebesha mizigo ya watu wengine. Mizigo hiyo ya kwako toa. Jisafishe, achilia waliokuuzi, achilia waliokushikilia, achilia. Hii ni condition uweze kusamehewa. Uwasamehe na kuachilia. Kuna watu wanasema hakika nitakusamehe siwezi kukusahau. Hujamsamehe. Naomba msamaha kama nimekuuzi. Kama nimekuuzi, haujaomba msamaha. Msamaha usemagi kama. Msamaha unaonyesha unyenyekevu kwamba kweli nimetenda jambo hili, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 8 nasema usitutie katika majaribu. Kule mwanzo tumesema maombi tunapoomba yanatusababisha tusiingie katika majaribu. Lakini level ya maombi, level ya 8 kusema usitutie katika majaribu. Mungu aweza kututia katika majaribu. Japo mara nyingi akitutia katika majaribu ana jambo lake. Lakini kama Yesu ametufundisha kusema baba yetu, Bwana tumuombe Mungu asitutie majaribuni, tumuombe. Jaribu la Ayubu lilikuwa baya, wapendwa. Fikiria ni Mungu aliliruhusu. Kumbe tumuombe Mungu asitutie katika majaribu, maana majaribu mengine ni magumu mno. Ni magumu na yanasikitisha sana.
Kwa hiyo unapoingia kwenye majaribu, haijalishi ni Mungu au ni nani, lakini tuombe Bwana atuepushe. Lakini namba 9 nasema utuokoe na yule mwovu. Yesu kabla hajaingia kwenye mikono ya kuteswa na kufa na kufufuka, kule kwenye Yohana 17 Yesu anasema, Baba, wale wote ulionipa sikupoteza hata mmoja, isipokuwa mwana mpotevu. Usiwe mwana mpotevu. Anasema Baba, uwalinde watu hawa, kwa sababu nilipokuwa duniani na aliwalinda, sasa naondoka, uwalinde. Sio hawa tu, na wale watakaotubu baada ya mimi. Nini? Mungu atuokoe na yule mwovu. Mwovu yeye anawinda kama simba, anasema hunguruma kama simba akitutafuta kutumeza. Yule asubiri akaribishwe. Ndio tunaposema tuombe tusiingie majaribuni, tuombe tusiingie katika mitego ya muovu. Yeye ananguruma kama simba, akipata mlango kidogo tu yeye anazama. Milango ni ipi? Ni pamoja na kuruhusu mioyo kubomoka bomoka. Mioyo ikiwa na nyufa nyingi, tegemea adui kuingia. Hapa nataka niseme na wamama wachungaji, hiyo mambo yenu ya emotion mnaweuka. Kumbuka mnaombea mapepo kwenye majumba yenu. Waume zenu ama wake zenu wanaombea mapepo, wanashika madhabahu za kila namna. Wewe huku unaweuka weuka kila saa na emotions. Adui atakuingia kila saa. Ndio unakuta mama wachungaji kila siku wanapata maumivu, wanapata majaribu kwa sababu wameruhusu majaribu kuwaingia. Nini? Ziba ule moyo wako ili usiingie majaribuni. Nini hapa tunaposema kwamba atuepushe na yule muovu? Ukiona muovu amekukamata, tafuta ulipoanguka ni wapi ili ufunge ule mlango. Ni wewe utakayefunga ule mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utakayefunga ule mlango na si mwingine yeyote. Yeremia 33:3.
Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa sio katika level, bali hapa kuna kapointi hapa. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua bado. Sikia, mambo makubwa na magumu usiyoyajua bado hutayaona nje ya maombi, kwa sababu hata kama tunasemaga tunatafuta prophecy, kama prophet, unabii, nakwambia hivi, unabii we kupewa chanzo ni maombi. Fukua ili upate unabii, kwa sababu nabii hawezi kukwambia nje ya human realm kwamba kuna kitu umetengeneza, vitu vimeanza kufunguka, vitu vimeanza kujitokeza juu, ndio watu wanajua, ndio manabii wanaona. Kwa hiyo mwite Mungu. Jambo gumu mwite Mungu, jambo ulielewi mwite Mungu. Miaka fulani, wakati fulani, niliingia katika vita vikali sana, vita vikali sana, vita ambavyo kila nilipotafuta suluhu kwa wanadamu awayo yoyote sikupata. Hata nilipokwenda kwa viongozi hawakunisikiliza. Hapa nikasema, hapa bila maombi siwezi, nitamuita Mungu. Mpendwa katika Bwana, nilipoingia kwa maombi ya kumuita Mungu, vitu vilivyofumuka, vitu vilivyojitokeza vimenipa nafasi ya leo kukaa mbele zenu na kuambia. Bwana anasema kwenye Yeremia 33:3, niite nami nitakusikia, nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyojua bado. Sikuwahi kujua kama ninaweza kusimama mbele za watu na nikahubiri. Sikuwahi kujua. Sikuwahi kujua kama ninaweza kukaa kwa level hii. Lakini fikiria, lililonipeleka kwenye maombi silo nililolivuna, bali nimejikuta sasa nimeelewa calling yangu na nimesimamia kwenye calling yangu. Nini? Niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua bado. Mambo makubwa na magumu tusiyojua bado yanafukuliwa na maombi. Yanafukuliwa na ndio maana kadiri unapozidi kuzama, kadiri unapozidi kuomba kwenye uwepo, kadiri unapozidi kuomba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, ndipo mambo mengi sana hufunguka. Inaweza ukasema kilichokupeleka kwenye maombi ni ugomvi mdogo wa ndoa. Hakika unaweza ukashangaa ukaingia kwenye maombi na talaka ukapewa. Hayo ni mambo makubwa na magumu usiyajua bado.
Umeingia kwenye maombi kwa sababu tu ulianza ka ugonjwa kadogo, unashangaa na kulazwa, unalazwa na miaka na miaka unao kwenye magonjwa. Sikia, mambo makubwa usiyojua bado. Mungu yeye anapotaka kumaliza tatizo lako, Mungu amalizangi pasho pasho, anataka kulishughulikia kikamilifu. Ndiyo maana unaweza ukaingia kwenye maombi kwa ajili ya uchumi, ukashangaa hapo kwenye uchumi ukakaa sana. Nini? Ameshajua mwanangu, hata ukimpa fedha zinaingia kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa hiyo inatakiwa nishughulike yule alaye, sio kupata pesa huyu, hata akipata asifanye kazi. Huyu nitashughulika na alaye. Nini? Roho hutuongoza kwenye kina cha uhitaji. Roho hutuongoza kwenye kina cha changamoto ambazo hatukuzijua bado. Roho kuonyesha. Ndio maana unaweza ukashangaa unaingia kwenye maombi miaka kadhaa baadaye unaonyesha huyo mkini mzazi wako ndo adui yako. Kwa nini usionyeshe kule mwanzo? Kule mwanzo hauwezi ukaonyesha, kwa sababu ukijua anayekufanyia uovu ni mamako, alikutoa kafara mahali fulani, unaweza ukajikuta ndio kuchukua panga na kumchinja. Mungu anasubiri ufinyangwe kwanza, unyenyekezwe kwanza, ili hata ukigundua mbaya wako ni mamako, unapiga magoti na kumwombea Mungu amrehemu na Mungu amponye. Ndiyo mambo makubwa usiyoyajua bado. Kumjua adui yako alafu ukabaki unacheka unamtazama. Kumjua adui yako alafu unamwangalia na unamwombea. Mambo makubwa usiyoyajua bado ndiko tutakapoyapata katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, wakati tunasema Bwana, yani tunaomba na utuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, yawe katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa mapenzi ya Mungu na sio kwa mapenzi yako. Shalom, shalom.